God loves you so much. Bwana sifiwe. Bwana anakupenda sana, ama Bwana anapenda mwanadamu sana sana. Bwana sifiwe. Unajua kuna wakati mtu anaweza pitia mambo uone kama Mungu amekusahau, ama upitie mambo watu wakuache, na sababu watu wamekuacha uone kama Mungu amekuacha. Lakini ninakuja kuambia the love that God has for mankind. Mungu hakuna jambo hawezi fanya sababu ya mwanadamu. Bwana sifiwe. Biblia inauliza vizuri, kama Mungu hakuzuia mwanaye wa pekee, ni nini ingine yoyote anaweza kukunyima? Bwana asifiwe. Kama hakuzuia mwanaye wa pekee, ni nini ingine anaweza kukunyima? Bwana asifiwe. Na nataka tujifunze katika maisha ya mtu ambaye alikuwa amekataliwa na watu, lakini Yesu hakumkosea time. Hata kama watu wote walikuwa wame give up na maisha yake. Unajua kuna mahali mtu huwa anafika watu wana give up na maisha yao. Bwana asifiwe. Hata wale watu tunaonaga pengine akili zake ziliharibika na analala kwa street, Mungu hajasahau mtu kama huyo, na ndiposa amemweka hai. Bwana asifiwe. So hata wakati mtu ako to the lowest point, wakati watu wamejaribu kukusaidia wameshindwa, still God has time for you. Bwana asifiwe. Wacha tusome katika kitabu cha Mark chapter 5, tutaanzia hapo mstari wa kwanza. Bwana asifiwe. Na wacha tuanze, tukianza chapter 4 verse hizo za mwisho za mwisho. Lakini wacha tuanze verse 5, chapter 5 verse 1. Biblia inasema, and they came over to the other side of the sea into the country of the Gadarenes. And when he was come out of the ship, immediately they met out of the tomb a man with unclean spirit, who had his dwelling among the tombs, and no man could bind him, no, not with chains, because that he had been often bound with fetters and chains, and the chains had been plucked asunder by him, and the fetters broken into pieces. Neither could any man tame him. And always, night and day, he was in the mountains and in the tombs, crying and cutting himself with stones. But when he saw Jesus afar off, he ran and worshipped him, and cried with a loud voice, and said, What have I to do with thee, Jesus, you Son of the Most High God? I adjure thee by God that you torment me not. For he said unto him, Come out of this man, you unclean spirit. And he asked him, What is your name? And he answered, saying, My name is Legion, for we are many. And he besought him much that he would not send them away out of the country. And now there was near unto the mountains a great herd of swine feeding. And all the devils besought him, saying, Send us unto the swine, that we may enter into them. And forthwith Jesus gave them leave. And the unclean spirits went out and entered the swine, and the herd ran violently down the steep into the sea. They were about 2,000. And they choked and And they were choked into the sea. And they that fed the swine fled and told it to the city and in the country. And they went out to see what was done. Bwana sifiwe. Hiyo Biblia inajaribu kutuelezea kuhusu mtu ambaye alikuwa amepagawa na mapepo. Na Biblia inasema ya kuwa mwizi haji ila aibe, auwe na afanye nini? Na haribu. Bwana sifiwe. Sasa huyu ni mtu ambaye mapepo yalikuwa yameingia kwa maisha yake, na wakati aliingia yakaiba maisha yake, yakamharibia maisha. Alikuwa on the process of going to die, because Biblia inasema usiku na mchana alikuwa anajikatakata. Bwana sifiwe. Na watu wote wa kijiji walijaribu vile wanavyoweza, na Biblia inasema wakajaribu mpaka kumfuga, lakini akakatakata minyororo. Everything they tried, mpaka wakafika mwisho, wanasema no one dared to tame him anymore. Yani situation ikakuwa too worse. Bwana sifiwe. Pengine wanakijiji wengine wakipita huko walikuwa namuona, wanamuombea tu, wanasema si heri yule mtu tu akufe badala ya kusumbuka hivyo anasumbuka. Ushai kuona watu wanaombea watu hivyo? Ati ni huruma. Huruma zao zinaomba kifo. Kuna watu hata huwa wanaenda kwa hospitali wakiona vile mtu wako wanasema woi, afadhali tu akufe kuliko hiyo mateso ako nayo. Tafadhali, hiyo si maombi ya watu ambao wanamjua Mungu. Bwana sifiwe. Sisi tulitumwa na Mungu tuponye walio wagonjwa na tuombee kila mtu, lakini hatukutumwa huruma zetu siue. Tunaambia Mungu baadaye hiyo mateso yote, si afadhali huyu mtu akufe tu. Sasa nafikiri hata wakati wa huyu kuna watu walikuwa napita wanaona vile amejikatakata, vile anakaa kwa makaburi, wameshindwa kumsaidia. Unajua usaidizi wa mwanadamu huwaga limited. Bwana sifiwe. Nataka kurudia hapo ndio ushike vizuri. Usaidizi wa mwanadamu unakuwaga limited, sababu sio kila kitu mwanadamu anaweza. Na mwanadamu angeweza kila kitu, basi hatungemhitaji Mungu. Bwana sifiwe. Sasa mtu huyo maisha yake yalikuwa kulingana na wana kijiji, hiyo maisha ni kama alikuwa amefika mwisho sasa, sababu hakuna mtu anaweza leta remedy kwa hiyo maisha. Bwana sifiwe. Tunasikiaga watu wengine wanamwambia mtu, wewe hauwezi saidika. Wengine wanasema ulirogwa na yule alikuroga alikufa. Lakini I have good news today. Hiyo imeshida wanadamu, Mungu anaiweza. Bwana sifiwe. Hiyo mwanadamu anaona hakuna remedy, Mungu anaiweza. Bwana sifiwe. Na sababu Yesu alikuwa anajua hiyo situation ambayo hiyo mwanadamu anapitia, akaambia wanafunzi wake, na tufuke the other side. Bwana sifiwe. Na wacha nikwambie, wakati Mungu ako in a mission, kuna mambo huwa yanatokea ati anajaribu Mungu, yanajaribu kuzuia ati Mungu asifikishe mission yake. Wakati tu aliingia merikebu ameanza kutembea, ndio storms zilikuja. Storms inasema hamufiki hapo. Destiny ya huyo mtu haiwezi badilika. Wacha nikwambie mpendwa, hata kuna watu wanasema oh, yeah, I was hoping everything itaenda vizuri, ndio mambo yameharibika. Mambo kuharibika si kusema Mungu hata kufikia. Unanielewa? Mambo kuharibika si kusema Mungu hata kufikia. Bwana sifiwe. Kuna mambo Mungu alikuwa anakusudia kukufanyia. Usiseme ati sababu corona ilikuja ikaharibu uchumi, sasa hii mambo haiwezi kufanyika. Nani alikuambia? Mungu wetu hata situation sikuwe worse, kile amepurpose kukufanyia lazima atakufanyia. Bwana asifiwe. Storms zilikuwa zinazuia wafuke the other side, lakini Yesu akasimama akasema let there be calm. Mpaka wanafunzi wanashindwa, kwani huyu ni mtu wa namna gani? Na kutabiria kwa jina la Yesu, wakati Mungu anakuja kukusaidia, Kuna mambo itasimamishwa ambayo wanadamu hawajazoea kuona ikisimamishwa, na watajua ya kuwa God is fighting for your cause in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Imagine walipovuka, yani Yesu anakuwa na wakati sababu ya mtu ako wazimu, amepagawa na mapepo, just one person. Bwana asifiwe. Maisha ya wakipita baharini, maisha yao yalikuwa at risk. Yani Yesu ana risk mpaka maisha yake sababu ya one soul. That is how Mungu anatupenda. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwa vile Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanaye wa pekee, ndiposa yoyote atakayemwamini asife bali awe na uzima wa milele. Yaani Mungu ako na upendo, mtoto wa pekee hakumzuia. Bwana asifiwe. Naye Yesu wanapigwa na storms sababu anaenda kuokoa mtu, si kijiji mzima, one person. Person ambaye watu wamemwrite off. Bwana asifiwe. Unajua afadhali usikie ati Yesu alikuwa anapigwa na storms wakiendea mfalme ama wakiendea jeshi ama wakiendea kijiji mzima. Hizo storms zote zilikuwa zina risk their lives, ni sababu ya mtu mmoja ambaye alikuwa written off na the whole village. Bwana asifiwe. Inawezekana kwa maisha yako hakuna hata tumaini kwa village yenu, hakuna tumaini mahali unakaa. Wacha nikuambie, if people write you off, God has not written you off. Bwana asifiwe. Biblia inasema hata wakavuka the other side. Na walipovuka, Yesu alikuwa anajua anaenda kuokoa mtu mmoja. Bwana asifiwe. Na Biblia inasema huyo mtu akawakaribia, mapepo ikaanza kuongea ndani yake. Sio huyo mtu alikuwa anaongea, ni mapepo. Yanasema sasa, mbona umekuja kututoa hapa? Tulikuwa tumekaa hapa. Hata wanasema wasipelekwe mbali. Lakini kuna upendo mwingi niliona na Yesu hapo katika hiyo verse tumesoma hapo. Yaani mapepo, Yesu alifanya calculation. Kulikuwa na nguruwe 2,000 hapo. Sijui kama hapa tuna wakulima wa nguruwe. Watu wengi huwa wanasema grown up nguruwe unaweza uza 60,000. Lakini hata kama huwezi uza 60,000, tuuze 50,000. 50,000 times 2,000. Si ni kitu 100 million. Bwana asifiwe. Yaani upendo wa mwanadamu, wa Mungu kwa mwanadamu hauwezi linganishwa na pesa. Mtu ambaye alikuwa written off alifanya kampuni mzima ya nguruwe, wale wanalisha ile chakula inanunuliwa. Imagine nguruwe 2,000. Mungu alifanya mahesabu akaona watu wa kijiji wangeulizwa, mnataka huyu mtu ambaye anakaa kwa makaburi ama mnataka nguruwe 2,000? Unafikiria watu wangechagua nini? Wangesema nguruwe. Hey, we. Huyu mtu anajikatakata hapa akitupeleka bio, atatusaidia na nini? Lakini when it comes to God, he does not choose what men have chosen. Wangapi ambao wametumia pesa kuharibu watu ndio wakae maisha mazuri? Bwana asifiwe. Wengine wanatumia pesa waharibie watu maisha yao. Lakini Yesu anapokuja, si pesa anaangalia. Unajua hii dunia tunakuwa grouped na pesa. Watu wakipata uko na pesa kuna vile wanakutreat. Sababu wanajua, hey, brother Peter anaweza toa kitu kwa wallet atupatie, so wanakuclassify. The less money you have, wanakuonyesha wewe ni kama hauna maana sana. Sasa kwa hiyo kijiji, huyo mkulima wa nguruwe, watu walikuwa naona kama sasa nguruwe zinafaa sana kuliko huyo mtu anakaa kwa makaburi. Lakini Yesu alipokuja hakufanya calculation ni nguruwe ngapi wataisha. Bwana asifiwe. It's like Jesus spending 100 million kwa mtu written off. Bwana asifiwe. Ushai kusikia mtu amebarikiwa na kitu watu wanasema woi, amepatia huyo, huyo haitamsaidia. Hujai kusikia watu wako hivyo? Sasa waliona wampatie huyo. Kuna mama mwingine tulikuwa tunaongea na yeye.
Anasema alikuwa anajaribu kuwekea mtu mwingine kazi, lakini watu wao wakaona wampatie ikiwa cash. Sasa anasema woi, walimpatia hiyo pesa haitamsaidia kitu, sababu anajua ni mtu wa pombe. Bwana asifiwe. Sasa naye Yesu hakutaka kufanya kuulizia watu, sababu watu wangemwambia hizi nguruwe zinasaidia watu wengi sana. Angalia watu wa kulisha wameandikwa kama 100. Hai, ifanyiwe mahesabu abue, na huyu hakuna kitu anatusaidia nayo. Afadhali nguruwe kuliko watoto wetu wafukuzwe kazini. Lakini Yesu, sababu he came for one soul, the love of him cannot be compared with money. Bwana asifiwe. Maybe ulienda pahali ukakuwa disqualified because you don't have money. Wacha nikwambie, mbele ya Mungu wewe ni wa dhamana sana. Biblia inasema ya kuwa wewe ni boni la jicho la Bwana. Bwana asifiwe. You are not just a nobody. Wewe ni boni la jicho la Bwana. Any danger that comes, God is ready to incur a cost to save you. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpendwa, wakati unaona uko mwisho, this is a good example ya kutuonyesha vile Mungu anaweza incur higher cost. Just imagine 100 million kwa mtu ambaye hakuwa na tumaini kwa hiyo kijiji. Bwana asifiwe. Hata walikuja hao wenye kijiji wakamwambia, we enda, ile hasara umetupeleka hapa. Bwana asifiwe. Ile hasara umetupeleka, kesho hatujui watoto wetu wanarauka wapi, wale wameajiriwa kwa hiyo farm ya nguruwe. Lakini Yesu akasema my mission is accomplished. Bwana asifiwe. Na wacha nikwambie, huyo mtu alipotoka hapo, Biblia inasema alienda akajenga miji 10. Bwana asifiwe. Unaweza kujiona uko chini sana, lakini the value that God has deposited in you. Imagine akikuwa kwa makaburi, hakuna mtu alikuwa anaona 10 cities. Hata wewe saa hii unaweza unajiona chini, lakini wacha nikwambie, Christ has invested things in you ambayo ukikubali ya kuwa ujue Mungu anakupenda. Unajua uongo wa kwanza ambao shetani huwa anakuletea ni kukuambia sioni kama Mungu ako na wewe. Bwana asifiwe. Kuna watu walipata mtu anaitwa nani, Job, wakamwambia Mungu alikuacha kitambo wewe. Huwezi teseka hivi kama uko na Mungu. Bwana asifiwe. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, usikubali kuambiwa na watu Mungu amekuacha. Amekuacha akaenda wapi? God is Emmanuel, God together with us. Bwana asifiwe. Na anatupenda. Bwana asifiwe. Acha tusome hapo katika kitabu cha Matthew. Matthew chapter, I think chapter 8, chapter 6. Verse 25. Matthew chapter 6 verse 25. Biblia inasema, therefore I say unto you, take no thought of your life, what you shall eat, what you shall drink, nor yet of your body, what you shall put on. Is not life more than meat, and the body than garment? Behold the fowls of the air, for they sow not, neither do they reap, neither gather into barns, yet your heavenly Father feedeth them. You are much more better than they. Bwana asifiwe. Yaani unaona ile value Mungu anapatia mwanadamu. Ndege wako huku wanakula, wanakunywa na hawalimi. Mungu anasema ya kuwa wewe ni zaidi ya hao ndege. Bwana asifiwe. The biggest danger you can do in your life is to devalue yourself. Bwana asifiwe. Kuna watu huwa wanajidevalue, hata wakiongea wanasema sasa mimi naweza saidia nani? Ha, mimi ni bure. Sababu watu walikuambia wewe ni bure, unaamini wewe ni bure. Lakini wacha nikwambie, God aliona tu wewe dhamana yako ni damu ya Yesu msalabani. Bwana asifiwe. Hata kama Watu wanasema wewe ni bure sababu they value you with worldly things. Lakini na wewe usikubali kujishukisha. Bwana asifiwe. Kuna watu wanaendaga mbele za Mungu wako chini, wanamwambia mimi ni bure tu. Sasa kama wewe ni bure, umeenda kwa Mungu kufanya nini? Bwana asifiwe. Wengine wanajiita worm. Kuna mwingine kwa Biblia alisema mimi ni mbwa mfu. Yaani mimi ni mbwa, anaongea lakini yeye anajiita mbwa amekufa. Sasa mbwa amekufa, Mungu atamshughulikia namna gani? Bwana asifiwe. You are of much value in the mighty name of Jesus. You are of much value in the mighty name of Jesus. Haijalishi umefinywa kona namna gani. Najua tugeenda hiyo mji tuanze kuuliza maoni. Uulize watu, unaonaje yule mtu anakaaka kwa makaburi? Watu wengi wangesema pale, aha, yule hakuna kitu anaweza fanywa saa hii. Familia yao iwaambie, ianze kuelezea, tumempeleka mahali fulani na fulani na fulani. Ah, huyo hawezi saidika. Lakini Yesu hakukuja kuokota maoni. Yeye alijua I can change the life of that person. Wacha nikwambie mpendwa, surrender your life to God. Because hakuna jambo asiloliweza. Aliinvest time yake kwa mtu ambaye alikuwa anaonekana hana maana, mtu wa kukaa makaburi. Yesu akasimamisha mission zingine zote. Unajua Yesu alikuwa anahubiria watu wengi. Sijui wahubiri wa saa hii ni wangapi wanaweza acha mkutano wa crusade umejaa aende kwa sababu ya mtu ambaye anaonekana hana maana. Lakini Yesu aliacha umati wa watu akaendea mtu mmoja ambaye alikuwa ameachwa na kijiji mzima, ambayo kijiji mzima ilikuwa ime give up sababu yake. Lakini Yesu hakukosa time kwa ajili ya huyo mtu. Bwana asifiwe. Pengine umejaribu kupigia hata wengine, sema pastor kuja tuombe, pastor anakukosea time. Wacha nikwambie, pastor anaweza kukukosea time, but God will never lack time for you. Bwana asifiwe. Hata mzazi, Biblia inasema mama anaweza sahau mtoto ambaye ananyonyesha, lakini mimi siwezi nikakusahau. Bwana asifiwe. What a good God we serve. Bwana asifiwe. Yaani mama anaweza sahau na mtoto ananyonyesha, lakini Mungu hawezi kukusahau. Hiyo kijiji mzima ilikuwa imesahau huyo mzee, wanagojea ajikatakate mpaka akufe, lakini Mungu hakumsahau. Bwana asifiwe. Shetani alikuwa anaona kama ameshida. Hata shetani anasema tuko hapa tukuwa wengi, we are a legion. Haijalishi waliitana wangapi, when Christ comes lazima utakuwa free. When Christ attends your life. Bwana asifiwe. Imagine mtu alikuwa anakaa kwa makaburi akijenga 10 cities. Hakuna mwana, unajua wanadamu wanajifanyaga wanajua kujaji. Lakini katika kijiji mzima hakuna mtu alikuwa anaona 10 cities kwa huyo mtu. Walikuwa anaona akikufa. Bwana asifiwe. Na wewe uko na uweza, uko na greatness in your life. Mwanadamu anaweza kuwa haioni, lakini Mungu amekuweka hai because there is greatness in you. Haijalishi uko kwa kona namna gani, haijalishi uko chini namna gani, nimekuja kukuambia there is greatness in you. Bwana asifiwe. Biblia inasema mbwa aliye hai ni mzuri kuliko simba amekufa. Bwana asifiwe. Usijidharau, as long as you are alive there is a deposit of God in you. Hata kama jana haukukula sapa, hata kama umefungiwa nyumba namna gani, hata kama masomo haikufika mahali watu wanatabua, nimekuja kukutangazia na kukuambia God has a great plan for you. Bwana asifiwe. Mi naona ile time yote Yesu alispend kuendea huyu mtu, naona how God can invest even his own time on a person. Watu wamekata kauli na wao wamesema sasa huyo hawezi saidika. Bwana asifiwe. Unajua wanadamu tumezoea kuona watu wanatega masaa wakutane na mapresident, Watu wanatega masaa wakutane na MP na watu wakubwa, lakini hatujai kuona mtu anatega masaa akutane na mtu wa chini. But our God is an exemption. Anatega time kwenda kwa yule amekataliwa na wote. In the mighty name of Jesus. Sitaki kujua umekataliwa wapi, but God has set time for you in the mighty name of Jesus. Na hawezi harakishwa. Hata storms ikikuja, hakusema huyo mtu tuachane na yeye saa hii. Hapana, it was the definite time to visit that man na kuambia unclean spirit, achilia huyu mtu katika jina la Yesu. Kile chote kimeshikilia maisha yako leo, nimekuja kusema kikuachilie katika jina la Yesu. Leo nimekuja kusema let the cities that are in your life, it is time to build them in the mighty name of Jesus. Let the greatness of God that is in you start to manifest now in the mighty name of Jesus. Vizuizi zote ambazo zimekuwa zikikuzuia, nimekuja kuziondoa, nimekuja kuzikata na kusema whatever God deposited in your life, it is time for manifestation in the mighty name of Jesus. Yesu alipokufa msalabani alisema imeisha. Kazi ya kufanya wewe ushaina, kile kilikuwa kinazuia ushaina kilimaliziwa msalabani. It is your time in the mighty name of Jesus. It is your time for you to shine. Biblia inasema arise and shine, for your time has come. Nimekuja kukuambia gharama ambayo ilikuwa ilipwe ililipwa msalabani. In the mighty name of Jesus, it is your best time for you to shine. It is your time for you to manifest the glory of God in your life in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Usikubali to disvalue yourself. Don't agree ati watu waongee mpaka ujishukishe chini. Bwana asifiwe. Unaona yule son wa Jonathan ambaye aliangushwa alikuwa kiwete. Watu walikuwa wamezoea kumwambia wewe sasa si afadhali mbwa wewe. Ndio maana hata anatumaniwa na Daudi anasema sasa mimi mbwa mfu. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, when the covenant of God starts working in your life, usiongee kile watu waliongea kuhusu maisha yako. Bwana asifiwe. Kule walikuita bure, wakati damu ya Yesu inasema deni yote imelipwa. Wacha kujiita bure, jiite kile Mungu anakuita, because sio kile umepitia. It is the covenant of God in your life that is speaking in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe. Wacha tusome hapo Matthew. Tusome Matthew 8. Matthew chapter 8. Matthew chapter 8. Nataka kusoma verse 3, lakini wacha tuanze verse 1. When he was come down from the mountain, great multitude followed him. And behold, there came a leper and worshipped him, saying, Lord, if you will, you can make me clean. And Jesus put forth his hand and touched him, saying, I will, be you clean. And immediately his leprosy was cleansed. Bwana asifiwe. Yaani huyu ni mtu ako na ukoma. Unajua ukiwa na ukoma, juzi niliona pande ya coast kuna mahali kumetegwa shamba inawekwa watu wako na ukoma. Unajua wanadamu wakifika mwisho wanakuweka isolation. Bwana asifiwe. Kama hali yako imefika wanadamu hawezi saidia, wanakutafutia mahali kwa kakona. Bwana asifiwe. Sasa huyu alikuwa ni mtu ako na ukoma, hakuna mtu angemuguza. Bwana asifiwe. Lakini mtu yoyote ako hai, na hiyo usisahau, mtu yoyote ako hai ni kumaanisha Mungu hajamalizana na yeye, ni kumaanisha bado kuna kitu Mungu anaweza tumia kwa huyo mtu na kibadilishe watu. Bwana asifiwe. Sasa huyu mtu ako na ukoma amekuja mbele ya Yesu, amemwambia Wewe ungependa kunifanya safi, naweza kuwa safi. Yesu, kile watu wameogopa kwa maisha yako, ile aibu watu hawataki kujiitanisha na wewe ndio wasiaibike, Yesu haaibishwi nayo. Umenishika vizuri? Unajua watu huwa wanapenda mtu anashine wajiitanishe na yeye. Wakati kuna aibu watu hawatakagi kuidentify na mtu, lakini nimekuletea good news. Hata katika hiyo aibu Yesu haogopi kuitanishwa na wewe. Watu wangekuwa pale hawamuguzi, mpaka makuhani hawezi guza mtu kama huyo. Ha! Na ni wao wanamhubiria, hawezi muguza. Kuna mahali inaweza fika pasta wako asitake kuitanishwa na wewe sababu ya aibu unayopitia, lakini Yesu hawezi kukuacha. Bwana asifiwe. Yesu alimgusa tu akasema I'm willing. Wacha nikwambie, Yesu is willing to change your name. Bwana asifiwe. Bwana Yesu is willing to change your situation. What they call you, Jesus is willing to change. Walikuwa wanamuita mwenye ukoma, lakini time to change ilifika. Walikuwa wanamuita mtu wa kunajisi watu, lakini wacha nikwambie, walipokutana na Yesu, Yesu akasema I'm changing it. Natabiri kwa jina la Yesu, pengine kuna kajina wanakuitaga nayo na nabadilisha hiyo jina. From today watakuita mbarikiwa wa Bwana, because God is changing your situation. God is changing what you are passing through in the mighty name of Jesus. Wamezoea kukuita kajina ya aibu aibu, inaondolewa. Bwana asifiwe. Sasa walikuwa wanamwangalia hivi wakifikiria sasa Yesu akimguza hata yeye atakuwa na ukoma. Lakini Yesu alisema ninapenda ubadilike. Kuna mambo unataka yabadilike, Yesu anapenda. Bwana asifiwe. Unaona ile mambo anasemaga Yesu ungekuja unifanyie hivi. Wacha nikwambie, he is willing. Natangaza kwa jina la Yesu, he is willing. Na ndio Biblia inasema he takes us from one level to another. Are you willing to enter to another level? Jesus is willing to take you to another level. Bwana asifiwe. Are you desiring for your name to change? Jesus is desiring to change your name. Bwana asifiwe. Yeye anataka kukubadilishia maisha. Bwana asifiwe. Na Yesu akaguza huyo mtu ambaye alikuwa na ukoma, akasema na ukue msafi. Bwana asifiwe. Nguo yote ya aibu iondoke. Hiyo ndio Yesu alikuwa anasema kwa jina la Yesu. Wacha nikwambie mpendwa, yale mambo yote yamekuwa akikufuta chini na yaondoke sasa katika jina la Yesu. Yale mambo yalikuwa yamekuwa yakisema wewe hauwezi endelea mbele, yaondoke sasa katika jina la Yesu, because Jesus identifies with your situation na amekuja ndio akutoe katika hiyo hali. Biblia inasema yeye hutoa ambaye ako chini anamuinua juu. Bwana asifiwe. Promotion does not come from east or from the west, it comes from God. Bwana asifiwe. Mungu anakupenda katika jina la Yesu. Usikubali kujikosea value. Kuna watu wanakaaga hata peke yao hivi, wanaanza kulia. Unafikiri ni vile tu uwepo wa Mungu umeshuka, kumbe amejiona vile amedharauliwa, vile anajiona si wa maana, machozi inalia. Si Mungu akubadilishie hiyo machozi, akupatie machozi ya joy in the mighty name of Jesus. Hiyo machozi unajifugia kwa nyumba, unaangalia vile watu wanakutreat, vile wanaongea kukuhusu, unaanza kulia. Si ubadilishiwe hiyo machozi, upewe machozi ya kuabudu, ambayo unaona kile Yesu alikufanyia msalabani, ambayo anaona ile value Yesu amekupatia. Ukikaa peke yako, ukiona upande wa Yesu, machozi inatoka. Bwana asifiwe.
Na kutangazia kwa jina la Yesu, machozi ya kulia sababu ya kile watu wanaongea kukuhusu tunaiondoa kwa jina la Yesu. Ile machozi tunataka ni ya kuangalia msalaba wa Yesu na value ambayo amekupatia. Unalia sababu ya upendo wa Bwana juu ya maisha yako, sababu ya ukuu wa Bwana juu ya maisha yako. Time za uchungu ya maneno ya watu tumeondoa kwa jina la Yesu Kristo. Uanze kuenjoy the value that God has given you. We imagine huyo mtu alikuwa anajikatakata sababu ya kuteswa na mapepo, sababu ya hali gumu. Nafikiri sometimes alikuwa analia peke yake huko makaburini. Sasa niambie, after 10 cities amekaa hivi anaona 10 cities, unafikiri alikuwa analia machozi gani? Nasema yani mimi nilikuwa nakaa tu kwa makaburi, nimefika mwisho na 10 cities were in me. Na kuombea kwa jina la Yesu, si Mungu akupeleke mahali na chochote alideposit ndani yako kiweze kutokea, na ndiposa unapoangalia usilie tena sababu ya watu, usilie tena sababu ya maneno wameongea kinyume na wewe, ulie sababu ya kile Mungu amefanya kupitia kwa maisha yako. In the mighty name of Jesus, we are putting an end kwa machozi ya uchungu katika jina la Yesu. We bring upon machozi ya joy ya kuona yale Mungu anafanya kwa maisha yako katika jina la Yesu. Vidonda vyote vya uchungu sababu ya kile watu wamekupitisha tunaziponya kwa jina la Yesu. From today, pokea roho ya amani, pokea the peace of God, receive the joy that comes from God in the mighty name of Jesus. If we must cry, it shall be the cry of joy, not the cry of pain, in the mighty name of Jesus. Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Mungu anakupenda. Kama Yesu anaweza spend time kuendea mtu kwa makaburi. Bwana asifiwe. Yaani unajua kuna mahali watu hawezi kukuendea. Kuna siku nilipita pale makaburi ya Lang'ata, unayaona hivi. Tulikuwa tumeenda mazishi, mpaka unaogopa na uko huko kwa mazishi, unaangalia makaburi. Yesu alikuja mahali kama hapo kuendea one person ambaye watu walikuwa wamesema, hata vile anakaa kwa makaburi. Unajua watu wakai kwa makaburi. Sasa ametoka kwa kijiji yetu, hatusubui tena. Si anakaa kwa makaburi, wacha akae huko mpaka siku ile atakufa. Lakini Yesu anasema huyu mumeacha. Huyu mumeacha hamjui. Akona 10 cities in himself. He shall not die. Vile shetani anataka, na kutangazia kwa jina la Yesu, you shall not die. Vile shetani anataka. Let the power of God manifest in your life in the mighty name of Jesus. The enemy will not kill you. The enemy will not steal your destiny. In the mighty name of Jesus. Kile kilifanya uzaliwe na Mungu amekuweka hai mpaka siku ya leo, natangaza kianze kumanifesta in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Let what God has deposited in you start to manifest in the mighty name of Jesus. No more cry of pain. Na natangaza no more cry of pain in the mighty name of Jesus. Instead of pain, I put the joy of Christ in you in the mighty name of Jesus. Wale walikuwa wamezoea kukuona ukilia machozi ya uchungu watashangaa, because machozi ile utatoa kutoka leo are for joy because of what Christ has done in your life in the mighty name of Jesus. Wacha tusimame